UfugajiWaKisasa, yeah. Kibiashara twasonga, yeah. Maendeleo kwa mkulima, oh. Huu ndio wakati wetu sasa, yeah.
Karibu katika kipindi cha mifugo na biashara, kipindi ambacho huwa kinakuletea mbinu mbalimbali za mifugo. Na leo tupo katika ukumbi wa kilimo na pana mafunzo hapa ambayo yamewashirikisha wadau mbalimbali wa mifugo. Kwenye mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa tumo ndani ya ukumbi ili kupata uwasilishaji huo. Karibu sana.
Wa kisasa, yeah. Kibiashara twasonga, yeah. Maendeleo kwa mkulima, oh. Huu ndio wakati wetu sasa, yeah.
Kwamba ili uweze kuwa na statistic kama hii, swala la record keeping halifanyaje, haliepukiki. Kwa hiyo tujitahidi kumpa record dada yetu Halima ili na sisi tuwe na database kama hii kwamba Unguja kila baada ya muda gani tunazalisha ndama, kwa mwezi tuna ndama ngapi kwa siku, na kwa mwezi tutazalisha ndama wangapi. Kitu kingine, hizo ni baadhi ya maeneo ambayo tunafanya kazi kwa maana Yuras Global ina jumla ya wafanyakazi 2700, tunao heifers 6,000 kama ambavyo nilizungumza. Kwenye upande wa reproduction ma expert wako kwenye nchi 17. Kwa mwezi tunauza mbegu milioni 15,600,000 duniani, na hiyo ni thamani. Hapo mbele wanajaribu kumithilisha thamani. Majukumu yetu kwenye corporate social responsibility, moja ni kuzuia njaa au kupunguza njaa. Tunazuiaje njaa? Ni kuongeza yield ya ng'ombe mmoja mmoja, kwa maana kama ni maziwa azalishe maziwa ya kutosha, lakini kama ni nyama azalishe nyama ya kutosha. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeondoa njaa. Lakini kitu cha pili, tuna protect planet. Badala ya mfugaji kufuga ng'ombe 100 ndio aweze kupata lita 1,000, tunamhitaji afuge ng'ombe 50 aweze kupata lita 1,000. Kwa ile athari ya ile hewa ya methane kwa maana ya ukame itakuwa tena haipo kama wafugaji watafuga kulingana na maeneo yao na wakafuga kibiashara. Lakini kitu cha tatu, tunaondoa umaskini kwa maana ya kukuza pato la mfugaji mmoja mmoja. Sasa yale makampuni ambayo niliyazungumza mwanzo kwa maana ya makampuni 10 ambayo yanaiunda Yuras Global. Kwenye kipengele cha genetics au mbali au core tuna makampuni mawili, PIC pamoja na Richman. PIC na Richman hawa ndio wako responsible kuchagua madume bora duniani ambayo yatakapokuja kwenye kampuni yataweza kufanya vizuri. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini responsibility ya pili ya PIC pamoja na Richman ni kuhakikisha dume yoyote ambaye anaingia sokoni asivuke zaidi ya miaka 3 akiwa bado yuko sokoni, kwa sababu atakapovuka zaidi ya miaka 3 tafsiri yake tutaenda kupandisha watoto wake. Watoto wake watakuwa wameshazaliwa, tutapandisha watoto wake, kwa hiyo chance ya inbreeding inakuwa iko juu. Najua tunapandisha mbegu za Arusha, tuna dume la Push tangu mwaka 92 mpaka leo tunalitumia, sivyo eh? Kwa hiyo chance ya kutengeneza inbreeding iko kubwa kwa kufanya hivyo. Lakini kampuni ya pili ni kampuni ya Transova ambayo yenyewe iko kwenye reproduction na core activity ya hii kampuni ni mambo ya embryo peke yake. Kwa hiyo yenyewe ndio ina uwezo sasa wa kufanya hizo isolation ya embryo, first step embryo na second step embryo, hao ndio wana jukumu hilo. Lakini sehemu ya tatu ni ya AI channel. Kwenye AI channel kwa maana ya uzalishaji wa hizi mbegu sasa tuna makampuni manne ambayo ni Alta, Genex, Genetics na Jetstream. Kwa haya sasa hawasimami kama madalali ila wanasimama kama watu ambao wanasimamia kada kuangalia madume gani yanafanya kazi vizuri duniani, na kama yapo kwenye kampuni ambayo sio kampuni la Yuras, basi wana jukumu la kuinunua hiyo kampuni ije kwenye sehemu ya nini ya Yuras ili ibakie kwenye standard ya kidunia. Lakini kwenye mambo ya data pamoja na digital tuna VAS pamoja na AG Source. VAS na AG Source hawa sasa wanatutengenezea ile mifumo ya kurani mashamba kama kitu cha kwanza ambayo nimeizungumza kwa kina mwanzoni. Lakini kitu cha pili, hawa VAS pamoja na AG Source wanatusaidia kwenye upande wa ration formulation ya vyakula vyetu. Najua wengi katika sisi tunawasaidia wafugaji kuformulate vyakula, lakini formula ambayo tunamtengenezea mfugaji Januari ndio formula hiyo hiyo ataitumia mpaka Disemba, kitu ambacho sio sahihi.
Kwa sababu ration formulation au zile concentrate inatakiwa tuformulate kulingana na nini kiko nje. Kwa tunapokuwa nje tuna kijani cha kutosha, tafsiri yake kwenye ration ambayo tunaenda kuiformulate tunapaswa kupunguza protini. Nje kunapokuwa dry, kwenye ration tunayoitengeneza tunaongeza nini? Protein. Kwa hiyo hawa VAS pamoja na AG Source wakatutengenezea mithili ya software ambayo inaitwa Rumen 8, ambayo kwenye hiyo Rumen 8 sasa utaingiza kilo za mnyama wako na expected maziwa ambayo unayataka kutoka kwa huyo mnyama. Kwa hiyo yenyewe itakuguide kwamba kwa hizi lita ambazo unafikiri kupata, huyu ng'ombe umpe pumba kiasi gani, umpe mashudu kiasi gani, umpe minerals kiasi gani, ili uweze kuachieve hizo lita ambazo unakusudia. Hii ni science and art of feed and feeding. Kwa hiyo utaingiza figure, utabadilisha, utaingiza, haiko direct. Kwa hiyo ni kujaribu kucheza nayo. Lakini sehemu ya mwisho ni ya calves ambayo ni kampuni ya SSL. Kazi yake yeye sasa ni kumonitor huyu ndama atakayezaliwa. Embryo transfer ni teknolojia ya juu na inahitaji ndama atakayezaliwa aangaliwe kwa jicho la kipekee. Ndama ambaye anazaliwa kwenye embryo transfer, utakapomleta kwenye mazingira haya yetu ya kawaida, automatic ni lazima afanyaje? Afe. Huyu ni ndama ambaye kazaliwa mathalan kwenye 5 star hotel, alafu ghafla ukamshusha kwenye guest house, nini kinatokea? Atakufa. Kwa kampuni hii sasa jukumu lake ni kumwangalia huyu ndama atakayezaliwa, nini kifanyike ili aweze kufikia hayo malengo. Lakini hizi ni product ambazo nilizungumza mwanzo, hizo ni mbegu, hizo ni tanks kwa ajili ya kusupply mbegu, hizo ni calcium kwa ajili ya ketosis na milk fever, hiyo inayopita ni colostrum, hiyo ni mifumo ya shamba, inayofuata ni horn paste, inayofuatia ni mifumo ya shamba imejirudia, hiyo ni Rumen 8 kwa ajili ya kufanya ration formulation ya vyakula vyetu. Hizi products tutakuja kuziona mwishoni kwa summary. Aspiration yetu kama Yuras Global au Yuras Tanzania ni nini? Tunayo matamanio mengi, lakini moja miongoni mwa matamanio makubwa ambayo tunatamani tufikie ni kila baada ya sekunde moja kuwe kuna ndama wa Yuras anazaliwa duniani. Sawa jamani? Sasa hatuwezi kufikia hiyo kila baada ya sekunde moja kuzalisha ndama duniani kama hatujafika Pemba na wapi na Unguja na nyinyi mkatuunga mkono. Kwa ili kufika lengo hilo tunakuhitaji na nyinyi tufanye biashara na nyinyi, lakini kwa kufanya biashara na nyinyi mtupe rekodi ambazo ni sahihi na kwa wakati, lile lengo la kuzalisha ndama mmoja kila baada ya sekunde moja litaweza kufikiwa. Yuras Global kwa upande wa East Africa, Kenya tuko kwenye mikoa mitatu, Uganda tuko kwenye mikoa mitatu na Tanzania tuko kwenye zone mbili, Southern Highlands pamoja na North, ambayo Southern Highlands inaichukua mpaka Zanzibar. Yuras Tanzania imesajiliwa Juni 2022 ikiwa na ile namba pale ya usajili. Headquarter iko Njiro ikiwa ina jumla ya wafanyakazi 10, lakini mikoa ambayo tulifocus ambayo tuko nayo mpaka sasa ni Iringa, Kagera, Kilimanjaro, Mbeya, Tanga, Dar es Salaam pamoja na Pwani. Hiyo ni mikoa ambayo tumekava kwa asilimia kubwa. Objectives zetu ni zipi kwa maana ya majukumu, ukiachana zile sales ambazo tumezungumza, zile product ambazo tuna supply. Jukumu la kwanza ni kufanya engagement na stakeholders kwa maana ya serikali na wadau wengine, na ndio maana tuko hapa tunatengeneza hayo mahusiano. Lakini jukumu la pili ni kufanya training ya technician 200 mpaka ifikapo mwakani mwezi wa 8. Kwa hiyo jukumu la training ya technician ni kama hili ambalo tunaendelea nalo hapa. Lakini vile vile tuna jukumu ya kufanya training ya farmers 20,000 mpaka mwakani mwezi wa 8, na ifikapo mwakani mwezi wa 8 tuwe tayari tumefanya insemination 200,000. Hali ikoje mpaka sasa? Mpaka sasa tumeweza kufanya training ya farmers 13,000, lakini tumefanya training ya AITs 146 na kufanya engagement ya stakeholders wachache kama ambavyo unawaona hapo chini. Kwa hiyo hayo yote niliyoyazungumza yanamzunguka ng'ombe. Sawa jamani? Kwa wale makampuni 10 na kila kitu ambacho nimekizungumza kinamzunguka ng'ombe.
Wa kisasa, kibiashara twasonga, maendeleo
Na sasa twende tukasikilize wadau mbalimbali wa sekta za mifugo wana nini la kusema dhidi ya uwasilishaji huo wa mafunzo hayo. Karibu.
kwa kisasa, kibiashara twasonga, maendeleo kwa mkulima.
Kwa jina naitwa Halima Juma Yusuf, ni mkuu wa kituo cha upandishaji ng'ombe kwa sindano. Lengo la mafunzo haya ni kwa ajili ya kuwajengea uwezo wapandishaji ambao ni mainseminator ambao wanaenda huko field kwa lengo la kupandisha ng'ombe kwa sindano. Lakini tumeona kwamba kuna changamoto kubwa ambayo inawapelekea wafugaji waweze kulalamika, na ndio maana tukaamua kuleta hii kama refresher course kwa ajili ya kuwajengea uwezo zaidi na zaidi ili waweze kutatua hizo changamoto zinazowakabili. Kwa mfano, unaweza kukutana kama mfugaji anapandisha ng'ombe wake lakini akawa hashiki. Sasa tumejaribu kutengeneza haya, kujaribu kuyaleta haya mafunzo kwa ajili ya kuwajengea uwezo waweze kujua labda njia gani zinazosababisha wasiweze kushika au kuna tatizo gani, na waweze kudiagnose pale tutapoenda field. Tunaweza tukatafuta ng'ombe ambaye anakuwa na kesi, tukaanza kuonyeshana na kufahamishana, je, ng'ombe huyu ukimuona ana dalili fulani na dalili fulani, basi huyu hafai kwa kupandishwa. Lakini tumeona watu wapandishaji wengi wanaweza akaenda huko field bila yeye kudiagnose labda ng'ombe huyu ana shida gani, wao ukifika tu huwa wanapandisha na kuondoka. Kwa kupitia mafunzo haya wataelimika, wataweza kufahamu nini kinachoendelea huko mashambani na kuweza kutatua hizo changamoto za wafugaji. Katika upandishaji tukisema kwamba ng'ombe asiposhika, kwanza tunamjengea uwezo yule mfugaji, yani tunampotezea tuseme kwanza muda, kwa sababu alitegemea labda mwezi fulani awe tayari ameshashika mimba tayari. Kwa hiyo kama kwa kipindi kile hajashika, tayari mfugaji muda tumeshaupoteza, lakini vile vile gharama. Ikiwa ng'ombe tumetegemea apandishwe ashike, gharama za upandishaji akija tena kwa hiyo mfugaji inamkosti kwa upande wake. Lakini vile vile kuna shida inaweza ikatokezea mnyama yeye kama yeye. Kwa hiyo pia inaweza ikasababisha labda ana cyst katika eneo lake la uzazi, kwa hiyo anaweza ng'ombe asishike. Kwa mfugaji mpandishaji akienda akapandisha, mwisho wa siku asiposhika, kwa athari inaweza ikapatikana kwa huyo mfugaji kupoteza muda na hizo kosti nyingine. Kwa kupitia mafunzo haya tutaenda field, tutaenda kudiagnose kitu gani ambacho tunaweza kupelekea ng'ombe asishike na tukasaidia mfugaji kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Dr. Ali Zaharani Mohamed, ni daktari mkuu wa mifugo kutoka Idara ya Maendeleo ya Mifugo Zanzibar. Tunashukuru Mungu kwa kupata ujio wa wageni hawa juu ya utaalamu au teknolojia ambayo inatoka kutoka Uras Company. Hii italeta mapinduzi ya maendeleo ya mifugo hususan wale wanyama kwa ng'ombe ambao wanaozalisha kwa maziwa. Teknolojia hii itatusaidia sana katika kuboresha uzalishaji wa ng'ombe, lakini pia uzalishaji wa ndama, kwa sababu Zanzibar tuna practice kwa muda mrefu upandishaji wa ng'ombe kwa sindano, lakini ule ufanisi bado unaonekana ni mdogo, hasa hasa taarifa zetu pia kama taarifa zetu zinavyoonyesha. Mantiki kubwa ya hichi ambacho walichokileta ni kubadilisha mfumo mzima wa upatikanaji kwa wingi wa maziwa. Kitu kikubwa ambacho wamekileta kwanza ni ubora wa mbegu, ambazo mbegu hizi zinahakikiwa na kufuatiliwa juu ya ubora wake, lakini pia ni namna bora ya kuhakikisha kwamba tunapandisha vipi ili kuweza kupata faida. Hapo awali tulikuwa tunapandisha mbegu ambazo hatujui historia yake, lakini pia hatujui ufanisi wake wa moja kwa moja. Hii itasaidia namna bora ya uzalishaji wa maziwa, lakini pia itapunguza ile inbreeding, yani mnyama upandishaji wa kujirejea rejea. Kwa hiyo itapunguza kwa kiwango kikubwa sana kwa wafugaji wetu, kwa sababu kikubwa ambacho wanakitaka wafugaji wetu ni mabadiliko, lakini chingine ni elimu. Na programu hii ambayo imekuja pia na package ya kuwapatia elimu wafugaji, ambapo pia itaamsha ile ari ya kuweza kuitumia hii teknolojia katika matumizi yao ya kila siku, kwa sababu wamekuja na teknolojia ya kucheki mimba kwa wakati ambao tunaita rapid test kit ambazo watazitumia. Hii itaongeza ufanisi wa kumhakikishia mfugaji ng'ombe wake ameshika mimba au kutokushika mimba, na hii itasaidia pia katika masuala ya management mazima ya yule ng'ombe kipindi chote cha uzalishaji. Lakini chengine wanakuja na teknolojia ya kupandisha ng'ombe mbegu ambayo tunaita embryo transfer. Kuna baadhi ya ng'ombe kwa wanapata changamoto nyingi za kushika mimba, kwa Kwa hii nayo pia itawasaidia wafugaji wetu.
Jina langu ni Suleiman Mbaruk ambaye ndiye distributor au msambazaji wa bidhaa za Uras kwa Zanzibar. Tumeandaa mafunzo haya ili kuwasaidia wapandishaji ng'ombe kwa sindano wapate taaluma, na vile vile tunabadilishana mawazo kujua kama kuna matatizo yote yale katika pirika zetu za upandishaji, hasa hasa maeneo yale yaliyokuwa kuna ng'ombe waliokuwa wana matatizo ya kushika mimba. Kwa tumekuja na kifaa cha ultrasound ambayo tunaweza kuangalia ng'ombe, tunaweza kujua kuna tatizo lipi, na vile vile tunatoa ushauri ni kitu gani cha kufanya ili kuweza kusawazisha hili tatizo. Pamoja na hayo, sisi kama Uras na mimi ni msambazaji wa hivi vifaa bidhaa za kampuni hii. Tuna mbegu za upandishaji zenye ubora ambazo zina uzalishaji wa wastani wa lita 40 kwa siku. Alafu kuna vidonge vya madini ambayo ni calcium, vile vile tunavo, tunasambaza kwa wale wanaotaka. Hivi vidonge vinakuwa vinasaidia kwa ng'ombe kuwa asipate matatizo ya ukosefu wa calcium, ambayo matokeo yake ng'ombe akiwa na matatizo ya calcium pale anapojifungua anakuwa anadondoka, anakuwa hana nguvu na maziwa yanakuwa yanashuka, hawezi kukamuliwa. Kwa hiyo unapompa ng'ombe wako, unapommezesha madonge ya calcium ambayo ni mawili, unamwekea kwenye tumbo, haya madonge yanakaa kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo hilo tatizo la kupata homa ya maziwa inakuwa linaondoka. Jambo jingine ni hivi vipimo vya mimba ambavyo wanaita rapid test. Vile vile tunavo na inatusaidia kwa sababu unaweza kugundua mimba kama ng'ombe ana mimba ndani ya siku 28, ambapo kikawaida yetu kwa kutumia mkono na utaalamu tulionao huu wa kawaida tuliozoea, lazima itimie miezi mitatu ndio unaweza kugundua. Lakini hata hivyo, katika mafunzo haya tunatumia ultrasound na tutaweza kuwaonyesha wapandishaji mimba ya mwezi mmoja inakaaje, vipi wanaweza kuigundua mwezi mmoja, miezi miwili, kabla kufika miezi mitatu. Unapochelewa kuangalia ng'ombe wako mimba mpaka uweze kufika miezi mitatu, wakati mwingine unakuja miezi mitatu unakuja kuangalia mimba hamna. Kwa hiyo hili linamfanya mfugaji apoteze lile lengo la kupata ndama kila mwaka. Na tukiwa tunatumia hivi vipimo hivi vya kujua mapema, kwa vile vile vinamweka mfugaji aweze kufanya maamuzi mapema. Kama ng'ombe wako hana mimba, kwa ajiandae na kupandisha ng'ombe wake kwa awamu ya pili inayofuata. Hizi zote, kwa hiyo kwa mafunzo haya tunaoleta, nadhani wapandishaji sasa hivi wataweza kujua matatizo kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Kwa hiyo tunaweza kupunguza kwa idadi kubwa ng'ombe kutokushika mimba.
Wa kisasa, kibiashara twasonga, maendeleo kwa mkulima. Huu ndio wakati wetu.
Naitwa Amina Mohamed Mahmudi, ni msaidizi wa divisheni ya uzalishaji katika idara ya maendeleo ya mifugo. Leo hii tunaendelea hapa na zoezi letu leo siku ya pili katika mafunzo yetu haya ya upandishaji ng'ombe kwa njia ya sindano. Kwa hiyo hapa tunafanya leo mazoezi yetu kwa vitendo. Kabla hatujafanya kumwangalia ng'ombe wetu kama ana mimba au vipi, kitu cha mwanzo kinachotakiwa ni kumrestrain mnyama vizuri, yani kuhakikisha kwamba mnyama umemfunga vizuri ili asiweze kuleta shida au akaweza kumwathiri daktari wakati wa kumcheki mimba. Kwa hiyo huyu ni ng'ombe wetu ambaye tayari tumemrestrain vizuri hapa, tumeshamfunga vizuri kwenye shingo hii, Tutamfunga vizuri tena na miguu ya nyuma, ili kwa vile zoezi letu litafanyika zaidi kwenye sehemu ya nyuma, ili kuhakikisha kwamba huyu ng'ombe haleti shida na wala hatoweza kumjeruhi daktari. Si tumeelewana eh? Tutatumia njia ya kitaalamu zaidi. Tuna njia mbili ambazo tunaweza tukatumia katika kucheki mimba. Njia ya mwanzo tunajua ile njia ya kawaida ambayo tunatia mkono, tunaingiza mkono ndani, kwa hiyo tunaangalia, tunajua kwamba huyu ng'ombe ana mimba miezi mingapi, au kama ana tatizo pia tunaweza kujua. Kwa hiyo lengo kuu ni kujua kwamba ng'ombe baada ya kumpandisha ameshika mimba, na kabla ya kupandishwa pia kujua kwamba huyu ng'ombe je, anafaa kupandishwa au kuna tatizo, kwanza inabidi atibiwe, halafu ndipo aweze kupandishwa, kwa sababu lengo ni kwamba akipandishwa ashike mimba na sio kwamba kila siku anapandishwa lakini hakuna mimba yoyote ambayo ameshika. Hiyo inakuwa ni hasara kwa mfugaji. Kwa hiyo kwanza tutamwangalia kama yuko vizuri, hana matatizo, na kama hana matatizo basi hapo tena tunaweza tukampandisha. Kwa hiyo ili kuangalia kwamba ana tatizo au hana tatizo, tunaweza tukaangalia kwa kutia mkono, lakini kuna njia nyingine ambayo tunatumia mashine, tuna ultrasound mashine ambayo tunaitumia ndio tunamuingizia nayo, tunaangalia kule ndani kizazi chake kiko vipi, kuna shida au hakuna shida, tayari kama alipandishwa tayari ana mimba au hana mimba.
Kuifanya ni teknolojia ya kutumia ultrasound kwa maana ya kutambua afya ya kizazi, umri wa mimba, lakini kama kuna changamoto yoyote kwenye kizazi. Sasa tunapotumia ultrasound, tunapokutana na kitu cheusi kinatuashiria hayo ni majimaji au fluid ndani ya kizazi. Lakini tunapokutana na kitu cheupe, hiyo ni mifupa. Lakini tutakapokutana na kitu ambacho kina rangi ya grey, hizo ni muscles. Kwa hiyo utakapoingia na probe utaiallocate direct kwenye kizazi, lakini kupitia zile placentomes ambazo zitazunguka pale kwenye ile screen zitatuonyesha kwamba huyu ng'ombe ana umri wa mimba ya miezi mingapi. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunafanya. Kwa hiyo hatua ya mwanzo tunaingia kwenye kizazi na nasafisha kwanza njia kwa ajili ya probe. Sasa unaiona hiyo structure ya mtoto ambayo inaapia, eh? Huyo ni structure ya mtoto. Kwa hiyo hapo kwanza tuko na assurance kwamba mimba ipo. Baada ya hapo tunaenda kuitafuta age wise ya hiyo mimba kwamba hiyo mimba ina umri gani. Hebu geuze hivi kidogo. Kwa hiyo huo weupe unaoonekana hizo ni bones, mifupa ya mtoto, na huo weupe unaoonekana hizo ni fluid ambazo ni ziko ndani ya mimba. Na unaiona hii structure ya nyuma hii ambayo imetengeneza weusi mwingi, tafsiri yake huyu ndama ana malposition, amegeuka. Angekuwa hajageuka hapa mwanzo tungeona structure ya bones ambayo ingekuwa ndio kichwa, mifupa ya kichwa. Kwa huyu ndama ametanguliza mgongo, sawa eh? Lakini tukija kwenye age wise sasa, si mnaziona placentomes freeze kwenye hilo duara, freeze kwenye hilo duara, bonyeza hiyo duara, ngoja iachie tena kwanza, iruhusu, afu utaifreeze tena. Freeze hapo. Kwa hiyo hapa tuna placentomes ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Kwa hiyo hii mimba ni wastani wa miezi 5.5 mpaka 6. Sasa data za ambao wamepandisha wanaweza wakaverify hilo kama hiyo ni sahihi au sio sahihi. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunafanya na hivyo ndivyo ambavyo ultrasound inatumika. Kwenye placentomes. Placentomes hii hapa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kwa hiyo utapokutana na hizi placentomes tano inakuashiria ni mimba ya miezi 5.5 mpaka 6. Tungekutana na placentomes 4 ingekuwa ni 4.5 mpaka 5. Pale ng'ombe anajiandaa, ana rotate kwenye tumbo la mnyama kwa ajili ya kujiandaa kuja kwenye pelvic brim. Kwa hiyo ni maandalizi ya awali kwa ajili ya uzaaji.
Gani?
Tofauti ya kutumia tutapima ikiwa na siku 90 kwa maana ya miezi 3.
Hebu geuza hivi kidogo.
Lakini kwa kutumia ultrasound unaweza wa kupima ndani ya siku 28 mpaka 30 kwa maana ya mwezi mmoja. Kwa hiyo unamsaidia mfugaji kupata ndama kila mwaka, kwa sababu ikitokea mwezi huu umegundua kwamba ng'ombe wake hana mimba, tafsiri yake utafanya jitihada ili ng'ombe apandishwe aweze kushika mimba. Kwa hiyo njia ya asili, kitu cha kwanza inapoteza muda, lakini kitu cha pili kujua uhai wa mimba. Kwenye njia ya asili tutajua kama mimba ipo au haipo, lakini ni kwa kiwango gani iko hai pia hatuwezi kuona. Lakini kitu cha tatu ni ndama, mkao wa ndama. Kwenye njia ya asili inahitaji uzoefu mkubwa kujua kwamba ndama amekaa vibaya, lakini kwa ultrasound inakuwa ni rahisi kuona. Lakini kitu cha nne ni afya ya kizazi. Unapotumia ultrasound inakuonyesha kwamba hii mimba ina chance ya kuzaliwa ikiwa vizuri au la, lakini utakapotumia njia ya asili huna nafasi ya kuona jambo hilo. Kwa hiyo ni hayo tu. Sasa upandishaji upatikanaji wa kifaa inategemea na mtu binafsi na taasisi. Hakuna watu ambao wana support kwa maana ya fund au grants kuwapa watu hivi vifaa, lakini ni mtu mwenyewe au taasisi ndio ambayo inatakiwa ichukue jukumu la kuona inapataje hichi kifaa. Na pia kwenye hizi mashine za ultrasound zinapishana resolution, uwezo wa kutafsiri ile picha. Kwa hiyo utakaponunua mashine ya bei nafuu sana chini ya milioni 15, resolution yake inakuwa iko ndogo. Kwenye ultrasound hatuna mionzi, tumetumia ile MRI ndio tuna mionzi ambayo inaweza ikaathiri. Vivyo hivyo kwa binadamu inajulikana, ultrasound kwa binadamu haina effect yoyote. Kwa hali ya huyu ng'ombe, ingekuwa hajashika mimba tusingempandisha kabisa, kwa sababu body condition score ya huyu ng'ombe ni 2.5, kwa maana tuna uwezo wa kuhesabu mbavu tukiwa nje. Lakini kwa kuwa kashashika mimba sasa, tunawahamasisha wanaomhudumia kwamba nguvu iwekwe kwenye chakula, la sivyo anaweza akazaa au akashindwa kuzaa. Kwa hiyo wanahitajika kuchukua hatua za haraka.
Wa kisasa. Kibiashara twasonga, maendeleo kwa mkulima. Huu ndio wakati wetu sasa.
Mashine inaitwa ultrasound, ni miongoni mwa ART kwa maana ya Assisted Reproductive Technology kwa ajili ya kumsaidia mfugaji pamoja na wataalamu. Kwa tunapozungumza mashine ya ultrasound inakuwa na sehemu kama tatu za muhimu. Kuna kuwa na hii monitor ambayo itatuonyesha picha baada ya kuingiza probe kwenye kizazi, lakini tuna hii hapa dashboard ni kama inatafsiri ile picha ambayo imeingia, na tuna scanner ambayo kazi yake ni kusoma image ya ndani ambayo tutaenda kuiangalia. Sasa kwenye hii mashine ya ultrasound kuna picha tatu ambazo zinaonekana baada ya kupima. Kuna picha ya kwanza ambayo ni fluid, hiyo ni black ambayo hiyo inaashiria fluid kwenye kizazi au maji. Lakini kuna picha ya pili ambayo itaonyesha white, hiyo inaashiria mifupa au bones. Lakini kuna picha ya tatu ambayo itaonyesha gray, hiyo inaashiria muscles. Kwa utakapoweka probe kwenye mrija wa kizazi ukakutana na hiyo fluid katikati ya huo mrija wa kizazi, itakuashiria kwamba huyu ng'ombe ana mimba au yuko joto. Zote zinaonyesha round. Kwa hiyo kitakachotofautiana kwamba hii ni mimba au ni nini, utakaposonga mbele kwenye ovary baada ya kuona kwamba hakuna hizo corpus luteum na nini, ndio unaweza wa kuhukumu kwamba hii ni mimba au ni joto. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo ultrasound ambavyo inafanya kazi, lakini ina uwezo wa kupima mimba kuanzia siku 28, lakini vile vile ina uwezo wa kuangalia ndama amekaaje tumboni, afya ya kizazi na vitu vingine. Lakini ukiachana na mambo ya reproduction, tutakapobadilisha hii probe, kwa sababu hii probe ni zaidi ya moja, una uwezo wa kuona matatizo ya rumen kwenye ng'ombe, zile hardware disease, kwa maana ya kuona kama ng'ombe kala makaratasi na vitu vingine, una uwezo wa kudetect kutumia ultrasound na vitu vingine katika mwili wa mnyama. Kama ambavyo ultrasound kwa binadamu inafanyika, vivyo hivyo kwa wanyama, hakuna variation. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya diagnostic ya vitu tofauti tofauti. Lakini kitu cha pili tuko nayo hii hapa inaitwa rapid test, ambayo ni miongoni mwa hizo ART. Sasa kwenye hii rapid test yenyewe inapima kwa kutumia damu na inapima mimba ya siku 28 kama ilivyo UPT ya binadamu. Kwa maana utakapoona mistari miwili au miwili lakini mmoja uko faint, hiyo itakuashiria kwamba ng'ombe ana mimba. Lakini utakapoona mstari mmoja kwenye line ya control hana mimba na mstari mmoja kwenye line ya test, hichi kipimo kinakuwa kina shida. Lakini kwenye hichi kipimo cha rapid test chenyewe kina detect protein moja inaitwa glycoprotein au wanaita PADS, ni part associated glycoprotein. Hii inatupa assurance ya kwamba ng'ombe ana mimba kwa 99% kwa sababu homoni hiyo inapatikana kwenye uterus na huwezi ukapata uterus ikiwa inflamed kama ng'ombe hana mimba. Kwa hiyo ni teknolojia ambazo ziko kwenye assurance ya 99%. Kwa hiyo utakachohitajika ni kuchukua ile damu kutoka kwenye mwili wa mnyama kwa sindano au vacutainer, lakini ile damu tunashauri iwekwe kwenye vacutainer tube kwa ajili ya ile anticoagulant isigande. Baada ya hapo ndo utachukua kutoka kwenye vacutainer kuleta kwenye rapid. Inawezekana kufanya direct kutoka kwenye mnyama direct kwenye rapid bila kuweka kwenye vacutainer, lakini ina chance ya kumislead kwenye matokeo. Kwa hiyo tunashauri procedure zifuate, uchukue kwenye sindano ifate vacutainer kisha ije kwenye rapid. Tunaweka 0.5 drop. Kwa ile drop utakaponyonya utaimwaga yote kwenye rapid.
Hatuweki kwa maana drop moja mbili, no, ile drop yote ina 0.5 na hiyo 0.5 yote lazima tuiweke kwenye rapid. Itategemea kwa sababu kubwa kwenye hili kifaa ni kupata damu. Kwa kama mfugaji ana uwezo wa kuchukua damu, ana uwezo wa kufanya mwenyewe akiwa shambani, lakini kama hana uwezo huo, tunamshauri atumie mtaalamu, lakini kiko rafiki hata kwa mfugaji kutumia akiwa shambani.
Natumai umepata kuona na kusikia namna ya uwasilishaji wa mafunzo hayo dhidi ya upandikishaji wa ng'ombe kwa njia ya kisasa. Hadi hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Najma Kibuyu, nyuma ya kamera tulikuwa tunaye Juma Abud. Nasema kwa heri kwa sasa.
UfugajiWaKisasa, kibiashara twasonga.